Amina. Msomaji, Ufunuo 14 mstari wa 9 inasema, twende.
Inasema hivi, na mwingine malaika watatu
Maandiko anasema na mwingine malaika watatu, ehe,
akawafuata akasema kwa sauti kuu,
na malaika watatu. Kwa hivyo ujumbe wa mwisho duniani unaitwa ujumbe wa malaika watatu. Maandiko anasema malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote
mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake
akikubali kuabudu mnyama na abudu sanamu yake
na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake
na akubali kupokea chapa ya mnyama ama alama ya mnyama katika kipaji cha uso wake au
au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo
yeye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo
ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto mbele ya malaika watakatifu na mbele za mwana kondoo.
wapi, naye na kiberiti na Asante. Mtu yeyote akiingia kwenye ibada ya mnyama mwenye nambari 666 na akubali kuabudu sanamu ya mnyama na akubali kupokea chapa ya mnyama, maandiko anasema atakunywa kwenye mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake, naye atateswa kwa moto na kiberiti mbele ya malaika watakatifu akiona, na mbele za Yesu Kristo ambaye anaitwa mwana kondoo akiona. Msomaji, na huyu mnyama anataka kuabudiwa na mwenye alama yake. Huyu mnyama hesabu ya jina lake ni gani? Ufunuo 13 mstari wa 17 na 18. Ufunuo 13, Ufunuo 13 mstari wa 17 na 18.
Biblia inasema hivi,
Twende, twende.
Biblia inasema hivi tena kwamba mtu awaye yote
Hakuna mtu atakubalika afanye nini?
asiweze kununua
Aweze kununua, ndiyo.
wala kuuza isipokuwa ana chapa ile
Hakuna mtu atakubalika anunue wala auze isipokuwa na chapa ya mnyama. Kwa hiyo chapa ya mnyama itafanya watu wasinunue na kuuza kama hawajakubaliana naye. Soma tusikie.
yaani jina la mnyama yule
Na pia kuna jina la mnyama au
au hesabu ya jina lake.
na pia huyo mnyama ana hesabu ya jina lake. Soma tusikie.
Hapa ndipo penye subira, hapa ndipo penye hekima.
Maandiko anasema hapa ndipo penye hekima.
Yeye aliye na akili
Mungu anasema yeye aliye na akili.
na hesabu ya mnyama huyo, maana ni hesabu ya kibinadamu, ni ya kibinadamu,
Kwa nini? Na hesabu yake msomaji, na hesabu yake
ni 160,
msomaji,
ni 666.
Asante. Hesabu ya jina lake inatupatia 666. Kwa hiyo mnyama mwenye nambari 666 ndiye tumeonywa habari ya ibada yake, na pia tumeonywa ibada ya sanamu yake, na tumeonywa chapa yake, ili kwamba tusije tukapokea. Sasa huyu mnyama mwenye nambari 666, huyo mnyama ni mgani? Ufunuo 13 anza 1. Huyo mnyama ambaye anataka kuabudiwa ni mnyama aina gani? Ufunuo 13 anza mstari wa kwanza, msomaji.
Kisha nikaona
Unajua watu wanajifanya kwamba ati hawaelewi nini tunafundisha. Acha nikwambie, mchungaji wako hawezi kubali kukufundisha hivi. Kwa nini? Anataka kupokea alama mnyama, kisha baadaye ukunywe kwenye ghadhabu ya Mungu na kisha uangamizwe kwa moto na kiberiti. Kuna mtu alikuwa anauliza, unamaanisha watu ambao wanaenda kanisani Jumapili wataangamizwa moto? Wewe tulia kidogo utasikia. Msomaji, endelea.
inasema hivi, kisha nikaona mnyama
Kisha nikaona mnyama,
akitoka katika bahari
mnyama alionekana toka baharini. Angalia, mnyama anatoka baharini,
mwenye pembe 10,
na huyu mnyama alikuwa na pembe 10 na alikuwa na vichwa 7,
vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10,
na juu ya pembe zake ana vilemba 10, ndio,
na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
na juu ya vichwa vyake alikuwa na majina makufuru. Soma tusikie.
Na yule mnyama niliyemuona
Maandiko yanasema huyu mnyama ambaye nimemuona
alikuwa mfano wa chui,
chui, tuliona ni ufalme wa Uyunani. Kwa hiyo amechukua tabia za Uyunani za kuinua masomo ya dunia na elimu ya dunia kuliko vile Mungu amesema katika neno lake. Soma tusikie.
Na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu,
Miguu ya dubu. Ndugu, tuliona ni serikali ya pili kulamia, serikali ya Wamedi wa Wajemi walioweka mwanadamu aabudiwe kama Mungu. Kwa hiyo serikali hii inatafuta kuabudiwa duniani. Soma tusikie.
Kinywa chake kama kinywa cha simba.
Na kuna kinywa kama kinywa cha simba. Simba tuliona ni ufalme wa kwanza kulamia, ufalme wa Babeli. Wale ambao wamekuwa wakiingia kwenye mafundisho, Babeli walileta ibada ya sanamu, kuchonga masanamu. Leo kuna watu wanachonga sanamu ya Maria, ya Yosefu, wanachonga watakatifu. Tena Wababeli wakaleta ibada ya jua, mwezi na nyota, na Wababeli wakaleta sherehe ya tarehe 25 mwezi wa 12, sherehe ya Krismasi ambayo si ya Wakristo, ni ya wapagani. Kwa hiyo hawa hama huu mfumo umechukua hizo tabia zote. Soma tusikie.
Nasema hivi, yule joka akampa nguvu zake
Maandiko anasema njoka akampatia mnyama nguvu zake.
na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi.
Kwa hiyo kiti ambacho huyo mnyama amekalia ni cha njoka, nguvu alizo nazo ni za njoka, uwezo alio nao ni wa njoka. Njoka ni nani? Ufunuo 12 mstari wa 9. Njoka ni nani ambaye amepatia huyu mnyama nguvu zake, kiti cha enzi na uwezo mwingi? Ufunuo 12 mstari wa 9 inasema,
Yasema hivi, yule joka akatupwa,
maandiko yanasema ile njoka akatupwa,
yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi, Shetani,
na kumbe ni Ibilisi na nani?
ni Shetani audanganyaye ulimwengu wote.
Twende tulia, au danganyaye ulimwengu wote. Kwa hiyo shetani ndiye anadanganya ulimwengu mzima waingia kwenye ibada ya mnyama, sanamu yake na chapa mnyama apokee. Lakini mnyama amepewa nguvu, kiti cha enzi akalie na uwezo mwingi na njoka shetani. Kwa hiyo mnyama amekalia kiti cha shetani, njoka shetani. Kwa sababu gani? Maana shetani ndiye anataka kuabudiwa. Msomaji, Ufunuo 13 mstari wa 4. Anayetaka kuabudiwa ni shetani. Shetani ndiye anataka kuabudiwa wakati huyu mnyama anaabudiwa. Soma tusikie, twende.
Inasema hivi, wakamsujudu yule joka
Maandiko anasema watu wakaabudu ile njoka shetani,
kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake,
kwa sababu alimpatia mnyama uwezo wake,
nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu?
na watu wakaabudu mnyama wakisema, nani anayefanana mnyama huyu?
Tena ni nani awezaye kufanya vita naye?
Tulia. Kumbe kuna vita za mwisho duniani za ibada, na hizo vita za mwisho duniani za ibada zinaletwa na mnyama huyu. Na huyu mnyama vita alizoleta dunia ambazo aleta duniani amepewa na njoka shetani. Maana vita zilianza mbinguni za ibada na ile zinaenda kukamilika dunia hii kupitia kwa mnyama huyu. Maana ukisoma Ufunuo 12 mstari wa 7, maandiko yanasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana yule njoka, na njoka na malaika zake wakapigana pamoja naye, nao wakushinda, wale mahali pao pakuonekana tena mbinguni, na yule njoka akatupwa. Yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani akatupwa hata nchi. Kwa hiyo hizo vita ambazo alianzia mbinguni za ibada ameleta duniani, amepea mnyama huyu, ili watu wakiingilia masuala ya ibada waweze kudanganyika na shetani, waweze kupigana vita na Mungu na wapigane vita za ibada. Kwa hiyo kuna vita za mwisho duniani za ibada, wahusika wanadamu kama mimi na wewe, na ndio maana wanadamu wanaonywa mapema wasije wakajihusisha katika vita hizi za ibada wakiwa upande mbaya, bali wawe upande wa Yesu ili washinde vita hizi. Maana wakiwa upande wa joka shetani watashindwa na wataangamia. Msomaji, joka shetani amepatia mnyama uwezo na nguvu na kiti cha enzi, ili anapoabudiwa mnyama ni joka shetani anaabudiwa.
Naam,
Msomaji, huyo mnyama ni nani?
na
Rudia Ufunuo 13 mstari wa kwanza, soma tusikie.
inasema hivi, kisha nikaona mnyama
Akitoka baharini, msomaji.
akitoka katika baharini mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Na ndiyo ana na juu. Asante, tulia pale. Kwa hiyo mnyama huyo ana kitu kinaitwa majina ya makufuru. Majina ya makufuru. Tunauliza Biblia, kukufuru ni kufanya nini? Yohana 10:33, soma.
Hii mchungaji wako hawezi kufundisha hii. Kwa nini? Anajua hapa kuna kitu ambacho kimefichwa hapa ambacho haelewi. Msomaji,
Naam.
soma tusikie.
Basi Wayahudi wakaokota mawe tena wampige.
Wayahudi ili wampige Yesu,
Yesu akajibu,
akawaambia
kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba. Kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe?
Endelea.
Wayahudi wakajibu,
Wayahudi akamwambia Yesu,
kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali
bali kwa kukufuru
kufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu.
mwanadamu wa kawaida. Kumbe kukufuru ni mwanadamu kama mimi na wewe kujifanya Mungu. Kumbe hii ni serikali ya mwanadamu na wanadamu wamejifanya Mungu, wana majina makufuru, wana majina ya Mungu. Msomaji, jina moja la Mungu, Yohana 17:11. Jina moja la Mungu ni gani? Ili tukisikia huyu ako na hiyo jina tujue amechukua jina la Mungu. Soma tusikie.
17 mstari wa inasema hivi,
Wa 11, ili tusaidie kuelewa ni serikali gani iko na majina ya Mungu.
wala mimi simo tena ulimwenguni,
Maandiko yanasema wala mimi simo tena ulimwenguni,
lakini hao wamo ulimwenguni, nami naja kwako.
nami nani ati nani ati nani?
Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu.
Kumbe ni serikali ya Baba Mtakatifu ndiyo inafananishwa na mnyama, maana mnyama ni serikali. Danieli 7:23, Danieli 7 na mstari 23. Maana ya mnyama ni serikali, ufalme, na tunaambiwa ni ufalme ulio na majina ya makufuru na ni ufalme wa kiibada. Ndio maana maandiko yanasema ni mnyama anataka kuabudiwa. Kwa hiyo ni ufalme wa kiibada. Kenya si ufalme wa kiibada, Marekani si ufalme wa kiibada, lakini ni ufalme wa kiibada. Una mwanadamu anaitwa majina ya Mungu kama gani? Baba Mtakatifu. Tunasema Baba Mutheru, Awa Mutheru, Asa Mutheru, Asa Mutheru ni Kikamba. Kwa hiyo ni serikali ya kiibada na iko duniani. Soma usikie
7:24.
23 msomaji, 23 nasema
23 inasema, akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa na ufalme wa nne juu ya dunia.
huyo Kwa hiyo maana ya mnyama ni ufalme duniani. Kwa hiyo ni ufalme uko duniani, ufalme wa kiibada. Kiongozi wake wa ufalme huo anaitwa jina la Mungu, jina Baba Mtakatifu. Jina lingine la Mungu ukisoma Zaburi 111 na mstari wa 9 kwa lugha ya Kiingereza inasema, he sent redemption unto his people, he hath commanded his covenant forever, holy and reverend is his name. Kwa hiyo jina holy na reverend ni jina la Mungu. Kwa hiyo huyo hata wadogo wake wako wameitwa majina ya Mungu, jina reverend. Unasikia Reverend Father somebody, Reverend Father Mutesia, unasikia hivyo? Kwa hiyo wapendwa, ni system ama ni mfumo wa kiibada na serikali pamoja na huko duniani unadai ibada, unadai ibada. Sasa tunauliza Biblia, kwa maana tumeshaelewa. Je, kuna wengine ambao walizungumzia serikali hii? Ndiyo, nani? Paulo. Paulo anasema nini? Wathesalonike wa pili 2 mstari wake, Wathesalonike wa pili 2 mstari wake wa 3. Yesu akasema kabla hajarudi mara ya pili, lazima mpinga Kristo kwanza afunuliwe. Somo sikie, ndio serikali ya mpinga Kristo. Somo sikie Wathesalonike, na ukisikia kana kwamba ni kama maandiko yanakuingilia ama inaingilia kanisa lenu, kuja uliza maandiko. Ndio haya. Unajua, ukisikia ni kama unachomwa, unaenda nyumbani unakunywa maji unatulia, lakini bado ukirudi unapata Biblia ni ile ile, ibadiliki. Ni hiyo, haibadiliki. Soma msomaji.
Wathesalonike wa kwanza
Wathesalonike wa pili msomaji 2 mstari wa 3. Wathesalonike wa pili, Second Thessalonians, twende 2:3 mpaka mstari wa 4.
okay, inasema hivi, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote,
Ndiyo hata watu wa eneo hili tunawaambia sikubali kudanganywa kwa njia yoyote, sikubali kudanganywa. Kwa nini?
maana haiji isipokuwa kwanza
Usipokuja kwanza siku ya Bwana iweze kuja, mpaka kwanza ukengeufu ukuje.
ule ukengeufu
Watu wakataa Biblia, watu wakataa Biblia akiwa nayo. Biblia inawaambia hivi, wanaikataa, wanasema mimi nitaendelea kufanya hivi vile nimezoea.
akafunuliwa,
Soma usikie,
Akafunuliwa yule mtu wa kuasi,
ili kwamba yule mtu wa kuasi afunuliwe.
mwana wa uharibifu,
Anaitwa mwana wa uharibifu, maana ameharibu na anakuja kuharibiwa. Soma.
yule mpingamizi
Anaitwa mpinga Kristo,
ajiinue nafsi yake
na mpinga Kristo ni mwanadamu, amejiinua nafsi yake.
juu ya kile kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu
Twende. Hata yeye mwenyewe anaabudiwa, ameketi ndani ya hekalu la Mungu
akijionyesha nafsi yake kwamba yeye ndiye Mungu.
kana. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni akiitwa Baba Mtakatifu, yeye anaitwa Baba Mtakatifu. Baba mbinguni akiitwa Fafa Mutheru, Hawa Mutheru, anasema hata mimi ni Baba Mtakatifu, Fafa Mutheru. Hakuna wanadamu anafaa kuitwa jina Baba Mtakatifu, Holy Father, Fafa Mutheru, hakuna. Sasa msomaji, ndio serikali ya kiibada sasa iko duniani, tumeshaielewa tayari, na Mungu ametabiri habari zake kwamba itakuwa duniani kabla Yesu hajarudi mara ya pili. Kwa hiyo ili Yesu arudi, lazima hii serikali ifunuliwe, lakini makanisa ya uongo Yesu kubali kufunua hii, kwa maana wanaogopa. Kwa nini? Shule wanasoma hawa wachungaji wanasoma shule zao, shule za theolojia ni zao. Sasa wanaenda wanasoma huko, waweze kuja umfunue. Kwa nini? Kwa maana alisoma shule zao, atakuja aje kumfunua? Sasa msomaji, tunapoendelea kwenda kumaliza, nataka tuangalie mambo machache tu kuhusiana na serikali hii. Hii serikali kando na hiyo jina, wako na jina lingine wanaitwa Pontifex Maximus, yani Pontiff. Pontiff maana yake ni bridge builder between man and God, yani yeye ndiye ngazi kati ya mwanadamu na Mungu. Wao wanasema hivyo, wanasema ndio ngazi kati ya mwanadamu na Mungu, ama kati ya nchi na mbingu. Msomaji, nani ngazi? Ili tuone wanajifanyaje Mungu ama kujifanya Yesu ama kukufuru. Msomaji, nipe kitabu ni kile cha Mwanzo 28 na mstari wake wa 12. Kitabu cha Mwanzo 28 na mstari wa 12. Je, maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu yanasema kitu gani? Mwanzo 28 na mstari wa 12. Changamka msomaji, muda uko upande wetu. Nasema twende.
Inasema hivi: basi Isaka akamwita Yakobo.
Unasoma wapi? 28:12.
28:12 inasema hivi: akaota ndoto,
Mwanzo msomaji, twende. Yakobo alipokuwa amekimbia ndugu yake Esau akaota ndoto,
na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi,
na ngazi, aliona ngazi imesimamishwa juu ya nchi,
na ncha yake yafika mbinguni.
na ncha yake ilikuwa inagusa hata mbinguni. Twende.
Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake.
Asante. Malaika wa Bwana walikuwa wanapanda na kushuka juu ya hiyo ngazi ambayo ilikuwa imeunganisha dunia na mbingu. Msomaji, hiyo ngazi ambayo malaika walikuwa wanapanda na kushuka juu yake ilisimamia nini? Yohana 1:51, soma Yohana 1:51. Changamka, muda ndio huo huko upande wetu, tunakimbizana muda. Kitabu cha Yohana Injili 1:51. Tungependa watu wa eneo hili waelewe ukweli, maana Yesu karibu kurudi. Unajua watu kuwapenda wasipende, watu wakatae wakubali. Bila shaka Biblia inabaki hivyo hivyo tu, haibadiliki. Labda watu waende wachukue Biblia wangoe makaratasi yenye wataki kusikia kisomo. Soma tusikie 1:51 Yohana. Yohana Injili 1:51, barikiwa.
Inasema hivi, akawaambia, amini amini nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka
Twende. Akamwambia nini? Soma. Yesu akasema mtaona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu.
na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu.
Kumbe malaika walikuwa wanapanda na kushuka juu ya nani? Ya mwana wa Adamu ambaye ni nani?
Mwana wa Adamu ni Yesu Kristo.
Ni Yesu Kristo. Kwa hiyo hiyo ngazi inasimamia Yesu. Kwa hiyo huyo pia amejifanya Yesu, huyu amejifanya Baba mbinguni, amejifanya pia Yesu. Pia kuna jina lingine anaitwa Vicar of Christ. Vicar of Christ anaitwa Vicarius Filii. Jina Vicarius Filii ndio jina linatusaidia kuelewa yeye ndiye mwenye nambari 666. Tumeambiwa Ufunuo 13 mstari wa 18, yeye aliye na akili na hesabu ya mnyama huyu, maana hesabu ya binadamu na hesabu ya jina lake na 666. Na kwa sababu kuna akili tunahesabu pamoja. Angalia tukihesabu, Vicarius Filii ni jina la Kilatini, ndio hii jina la Kilatini. Wale ambao wamesoma shuleni wanajua V inasimamia tano, I inasimamia moja. Angalia, C inasimamia 100, A inasimamia 0, R ni 0, I ni moja, U ni sawa na V ni 5, S ni 0. Vile F ni 0, I ni moja, L ni 50, I moja, I moja. Ukikuja D, D ni 500, E ni 0, I ni moja. Sasa ndio hii, ona, ndio hii. V 5, I moja, C 100, A 0, R 0, I moja, U ni sawa na V ni 5. Ndio ile imeandikwa pale. In Latin, U na V ziko na same numerical value. Sasa ukiongeza hii inakupea 112. Ukikuja vile F ni 0, I ni moja, L ni 50, I ni moja, I ni moja inakupea 53. Kisha ukikuja D 500, D 500, E 0, I moja inakupea 501. Kuja upige hesabu hii 112 uongeze 53 uongeze 501 inakupea 666. Mnyama mwenye nambari 666 anaitwa serikali ya mpinga Kristo, serikali ya kibaba, serikali ya kikanisa ya Kiroma. Wameweka mwanadamu, wamempatia title Vicarius Dei, ambayo tukihesabu hesabu hiyo inatupea 666. Lakini mnyama ako na alama yake. Alama yake ni gani? Hii ni hesabu ya jina lake 666, 666 ni hesabu ya jina lake. Lakini alama yake ni gani ambayo inakuja kulazimishwa kwa wale ambao watakubaliana na yeye? Alama yake ni gani? Kisha nimalize. Alafu kesho ni kuonyesha hii alama yake inakuja kulazimishwa kwa njia gani. Nisaidie mniwekee hiyo hapo vizuri, hizi zime hapo. Hiyo ni kama mlizima. Na sijui nani alizima bana. Asante. Kwa hiyo nani, yani alama yake ni gani ambayo inakuja kulazimishwa? Ukitaka kuelewa alama ya huyu mnyama, msomaji, ukitaka kuelewa alama ya huyu mnyama utaelewaje? Angalia msomaji, kwenye kitabu ni kile cha Ufunuo 7. Ukiangalia Ufunuo 7, Mungu anatuonyesha kwamba kuna alama yake Mungu. Kwa hiyo ukitaka kuelewa alama ya mnyama, lazima kwanza uelewe alama ya nani? Ya Mungu. Hili alama ya mnyama uelewe, mpaka kwanza uelewe alama ya Mungu ni nini. Sasa naomba tuanze na alama ya Mungu ndio tuelewe alama ya mnyama ni nini. Hili tukipokea alama hiyo ama ikilazimishwa kwetu tujue ni gani. Msomaji, alama ya Mungu ni gani?
Naam.
Ukisoma Ufunuo 7 kuanzia mstari wa kwanza utaona kuna malaika wanne wamepewa wazuie pepo nne za dunia, ili kwamba upepo usivume mpaka watu wa Mungu watiwe muhuri katika vipaji vya nyuso zao. Na ili kwamba, angalia, ili kwamba watu wa Mungu wajiandae ni kwa ajili ya kile ambacho kinakuja ulimwenguni. Maana mnyama anakusudia kuweka alama yake duniani, lakini Mungu ana alama yake. Sasa tuanze na alama ya Mungu ili tuelewe alama ya mnyama ni gani. Alama ya Mungu ni gani? Enda Isaya 8:16, barikiwa. Maana katika Ufunuo 7, katika Ufunuo 7, samahani, katika Ufunuo 7 kuna malaika wanne wamezuia pepo nne za dunia, ili kwamba upepo usivume duniani mpaka watu wa Mungu watiwe muhuri katika vipaji vya nyuso zao. Hiyo muhuri ni nini? Isaya 8:16, soma. Changamka msomaji. Angalia kunaendaje? Ni hapa si huko. Angalia mahali umegusa. Haya, soma. Samahani kanaachiliwa. Asante. Haya, twende.
Isaya 8,
8:16, soma. Isaya 8. Isaya 8.
Isaya 8:16 inasema hivi: ufunge huo ushuhuda
Nasema maandiko anasema funga ushuhuda.
ukatie muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu.
Kwa hiyo muhuri wa Mungu ni nini?
Ni sheria.
Ni sheria. Sasa tunauliza Biblia, kama muhuri wa Mungu ni sheria, hiyo sheria imewekwa katika vipaji vya nyuso zetu kwa njia gani? Msomaji, nipe kitabu ni kile cha Waibrania 8 mstari wa 10.
Naam.
Kwa hiyo muhuri wa Mungu ni sheria za Mungu. Kwa hiyo watu wanapokataa sheria za Mungu wanakataa muhuri wa Mungu, na sheria za Mungu si hizi 10, ndio hizi hapa, hizi zimeandikwa hapa kwa hiki kibao. Msomaji soma.
Waebrania 8:10
Inasema hivi,
zinawekwa katika vipaji vya nyuso zetu kwa njia gani? Soma tusikie.
inasema hivi, maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli ya siku zile, nitawapa sheria zangu, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao,
Baada asema msomaji, asema Bwana. Twende wapi? Katika nia zao. Kwa hivyo kipaji cha uso kinasimamia nia, mawazo ndani. Mungu ataweka sheria zake ndani ya mawazo yetu. Soma.
na katika mioyo yao nitaziandika,
Na ndani ya mioyo yao nitaziandika,
nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu.
nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hivyo Mungu anasema watu wake ataweka sheria zake ndani ya mawazo yao na katika mioyo yao ataziandika, na atakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wake. Watu wa Mungu tutawajuaje? Waibrania 4 mstari wa 9 soma. Tutajua watu wa Mungu kwa njia gani? Waibrania 4:9 soma.
Inasema hivi, basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Twende. Kwa hiyo wakati watu wanakataa sheria ya Sabato, wakati Elda tusaidie hapa. Wakati watu wanakataa
Inasema hivi, kitabu ni cha Waibrania 4 mstari wake ni wa 9. Maandiko yasema hivi, basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Asante. Kwa hivyo wakati watu wanakataa Sabato ya Mungu, wanakataa muhuri wake, kwa maana amri za Mungu zote ama sheria zake ndizo ambazo ni muhuri wa Mungu. Lakini angalia macho yako, usiangalie huko, usiangalie angalizi, wacha iangalie juu hivi. Kwa hivyo wapendwa, Sabato ndiyo inatambua watu wa Mungu wa kweli. Kwa hivyo watu wanapokataa Sabato, wanakataa kile ambacho kinadhihirisha hao ndio watu wa Mungu wa kweli. Wapi imeandikwa tena? Tena Sabato inadhihirisha Mungu wa kweli. Ezekieli 20 na mstari wa 20. Kwa hivyo katika amri 10 za Mungu ambazo ndio hizi zimeandikwa hapa na kanisa la PCEA, hii kanisa la PCEA. Lakini kuna amri moja kanisa la PCEA wamekataa, inaitwa amri ya Sabato. Ndio wameiandika hapo, lakini hawatunzi Sabato. Wanaenda kanisa Jumapili na hakuna mahali maandiko iliwaambia waende kanisani Jumapili. Biblia inasema watu waende kanisani siku ya Sabato ambayo ni Jumamosi. Na kama kuna mtu anasema Sabato Jumapili, Biblia kuja na Biblia yako tuonyeshe wapi imeandikwa ni Jumapili. Lakini sisi tumesha kuonyesha kwamba Sabato ni Jumamosi, si Jumapili. Ukiwa wewe ni mchungaji, wewe ni kiongozi wa kanisa, kiongozi wa dini, unasema Sabato ni Jumapili, unaleta andiko, si kuongea huko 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 kwa giza huko, hapana. Kuja hadharani tuonyeshe wapi Sabato ni Jumapili. Maana tulijua ya kwamba Yesu alikufa msalabani siku ya Ijumaa, na maandiko anasema hiyo siku ya Ijumaa ilikuwa tukitoka siku ya Ijumaa ambayo Yesu alikufa, hiyo siku ilifuata inaitwa siku ya Sabato. Na maandiko yanasema tukitoka siku ya Sabato tunaenda siku ya kwanza ya juma ambayo ni Jumapili, siku ambayo Yesu alifufuka na wale wanawake walienda kaburini wakapata Yesu amefufuka. Kwa hiyo Sabato si Jumapili, Sabato ni siku ambayo iko katikati ya Ijumaa na Jumapili. Hiyo siku iko hapo katikati inaitwa Sabato. Msomaji, kwa hiyo Sabato ninatambua watu wa Mungu wa kweli na Mungu wa kweli. 20:20 Ezekieli, soma. Wewe changamka. Ezekieli 20 na mstari wa 20 inasema Sabato ya siku ya saba ndiyo muhuri wa Mungu kwa watu wake, ndio inaonyesha hao ndio watu wangu.
Inasema hivi, zitakazeni sabato zangu,
Soma usikie. Mungu anasema zitakaseni sabato zangu, zitakuwa ni ishara na zitakuwa ni ishara kati ya mimi na ninyi.
zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Kwa hiyo Mungu wetu wa kweli anajulikana nini? Na Sabato.
Sabato.
Kwa hiyo Sabato ninatambua Bwana Mungu wetu. Kwa hiyo ukikataa Sabato umekataa Bwana Mungu wako. Ndio maana amri ya 4 kitabu cha Kutoka 20 kuanzia mstari wa 8 inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase, Siku sita fanya kazi, tenda mambo yako yote, hata hizo mboga uza siku sita, lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako, ni sabato ya Bwana Mungu wako. Kwa hiyo ukikataa sabato, umekataa Bwana Mungu wako. Sabato ndio inamtambulisha yeye ni nani, sabato peke yake. Ndio maana aliumba kwa siku sita, akaiweka sabato ili mtambue yeye ndiye Mungu wa kweli. Msomaji, Marko 2:28 27, anza pale Marko 2:27 28, kisha nikuwekee video usikie alama mnyama ni nini, kisha nimalizie pale.
Naam.
Alafu ukiwa na swali, kiti kiko hapo, unakuja mzima mzima, unauliza swali.
Marko 2,
Tuna dakika chache za kuuliza swali. Ukitaka kuuliza swali, njoo kalia kiti pale, uliza swali. Kama hauna hiyo, unaweza andika karatasi, leta, tutajibu. Soma msomaji.
Marko 2 inasema hivi, akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu,
27. Ndiyo Yesu akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si ngoja, ngoja, ngoja.
si mwanadamu,
Sabato kufanyika kwa ajili ya wanyama. Ndio maana wanyama hawatunzi sabato, kuku hawatunzi sabato, ng'ombe hawatunzi sabato. Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu. Kwa hiyo mwanadamu alipoumbwa akawekewa sabato ili aitunze. Utaiona hii mbwa ikitunza sabato hii. Huyu mbwa atunzi sabato. Sabato ilitengenezwa kwa ajili ya mwanadamu. Malizia mstari 28.
si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
Twende.
Basi mwana wa Adamu
Yesu Kristo.
ndiye Bwana wa Sabato pia,
Asante. Kwa hiyo Yesu ndiye anaitwa Bwana wa Sabato.
wa Sabato.
Kama Yesu ni Bwana wa Sabato, nani Bwana wa Jumapili? Hii siku ya kwanza ya juma, ona hii. Nani Bwana wa hii Jumapili? Nani? Si ndio nataka kumweka tumusikie. Kama unaelewa Kiingereza, siusikize kwa makini hapa. Usikie nani Bwana wa Jumapili. Ndio nataka kukuwekea saa hii. Nani Bwana wake? Maana Bwana wa Sabato ni Yesu. Yeye ndiye Bwana wa Sabato. Sasa Bwana wa Jumapili ni nani? Wacha tuwasikize wakituambia. Sikia.
I have repeatedly offered $1,000 to anyone who can prove to me from the Bible alone.
Wacha tupunguze sauti. Ngoja kidogo. Wacha tupunguzie sauti ndio isikike vizuri. Nani Bwana wa Jumapili? Nani Bwana wa Jumapili? Wacha tuwaulize wenye kubadilisha Sabato ya Mungu.
I have repeatedly offered $1,000 to anyone who can prove to me from the Bible alone that I am bound to keep Sunday holy. There is no such law in the Bible. It is a law of the Holy Catholic Church alone. The Bible says, remember the Sabbath day to keep it holy. The Catholic Church says, no, by my divine power I abolish the Sabbath day and command you to keep holy the first day of the week.
Asante. Natumai kama unaelewa Kiingereza umesikia vile huyo cardinal wa kanisa la Roma vile amesema. Amesema ni mara kwa mara nimepeana $1,000 kwa mtu yeyote atakayenionyesha kutoka Biblia na Biblia peke yake kwamba nafaa kwenda kanisani Jumapili. Akasema hakuna sheria kama hiyo katika Biblia, ni sheria ya kanisa Katoliki peke yake. Akasema Biblia inasema ikumbuke siku ya Sabato itakaze. Kanisa Katoliki wanasema hapana, kwa uwezo wangu wa kiungu nabadilisha Sabato, natoa Jumamosi napeleka Jumapili. Kwa hiyo hawa ndio wabadilisha Sabato ya Mungu, wakatoa Jumamosi wakapeleka Jumapili, na wakafanya watu wote na makanisa yote na madhehebu yote waseme Jumapili ndio siku ya Bwana. Katika Biblia nzima hautapata mahali inasema Jumapili ni siku ya Bwana ama siku ya kwanza ya juma ni siku ya Bwana. Hapana, Sabato ndio inaitwa siku ya Bwana. Sasa hebu angalia, baada ya kubadilisha Sabato wakatoa Jumamosi wakapeleka Jumapili. Wanasema hivi, kitabu ambacho kinaitwa American Sentinel Catholic June ya 1883, mwaka wa 1883, wanasema Sunday is our mark of authority. Wanasema Jumapili ndio alama ya mamlaka yetu. Kwa hiyo Jumapili ndio alama ya mamlaka ya kanisa la Roma. Kwa hiyo makanisa yote yanapoenda kanisa Jumapili wanaadhimisha ama wanadhihirisha kwamba kanisa la Roma wana mamlaka juu yao. Na hiyo kwa sababu Jumapili ndio alama ya mamlaka yao, ndio maana hawezi kubali kulazimisha ibada ya Jumapili kama wana watu wengi wa kuwasaidia kuilazimisha. Ndio maana walihakikisha kwamba madhehebu mengi Yanaabudu siku ya Jumapili, makanisa mengi yanaabudu siku ya Jumapili, ili wakati watalazimisha ibada hiyo watakuwa na watu wengi wa kuwatetea na kukubaliana na ibada hiyo. Kisha wale ambao watakatana nayo, wale wachache watakatana nayo, wataambiwa nyinyi hamtanunua na hamtanunua kama hamjakubaliana na ibada hii, na pia watatafuta kuteswa. Kwa hiyo mateso yanarudi tena duniani, lakini watu wana habari, wao wanaona mambo ni kama kawaida, mpaka wanaimba tuwimbo, kwa Yesu tambarare, kwa Yesu hakuna mlima. Hapana, kwa Yesu si tambarare. Si kwamba Yesu hakuna mlima, kwa Yesu hakuna mlima. Yesu alisema kama vile walivyonitesa watawatesa. Kwa hivyo watu wa Mungu wanakuja kuteswa tena kipindi cha duniani kwa sababu ya ibada hii ya Jumapili. Ndio maana unaona leo watu wanatetea hata ibada ambayo hawajui ilitoka wapi. Ukiuliza mlitoana wapi na ibada ya Jumapili? Hata mimi nilipata wazazi wetu wangu wakienda, hata mimi nilipata watu wakienda, watu wengi wanaenda Jumapili. Unataka kumaanisha hao watu wengi hivi wanaoenda kanisa Jumapili, unataka kuniambia wamepotea? Wacha niwaambie ninapomaliza, maana hapo ndio namalizia, maana hata wao wenyewe angalia, kanisa la Roma anasema hivi, kitabu ambacho kinaitwa St. Catherine Catholic Church Sentinel May 21st, 1985, wanasema people who think that the scriptures should be the sole authority should logically become Seventh Day Adventists and keep Saturday holy. Wanasemaje? Wanasema watu ambao wanafikiria maandiko peke yake ndio inafaa kuwa mamlaka yao, ndio inafaa kuwaongoza, wanafaa wawe Waadventista wa Sabato na watunze siku ya Jumamosi kuwa takatifu. Wanasema wao kina nani? Wanasema Wakatoliki. Kwa hivyo wao wanajua ibada ya kweli ni ya siku ya Sabato, na wanajua watu ambao wanaenda ibada ya Jumapili hawafuati Biblia, wanajua wao. Lakini wanapofanya hivyo wanataka kudhihirisha kwamba wao wana mamlaka duniani kama Mungu. Ndio maana wanadai kusamehe dhambi kama Mungu. Ndio maana Marko 2:7 inasema, mbona huyu anasema hivi, anakufuru? Ni nani anaweza kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Kwa hivyo pia wanadai kusamehe dhambi kama Mungu, wana alama ya mamlaka yao ambayo ni ibada ya Jumapili, na watu wengi wako upande huo. Ndio maana nakuja kuwatumia kwa ajili ya kulazimisha ibada ya Jumapili. Lakini kwa sababu Mungu anatupenda, anatuonya kabla, anatuonya mapema. Sasa kesho ndio nitakuja kuonyesha haya makanisa mengine yatahusikaje kwa ajili ya kulazimisha alama mnyama, na ni kitu gani wanakuja kufanya ili walazimishe ibada ya mnyama na alama yake. Ibada ya Jumapili inakuja kulazimishwaje? Saa hii bado haijakuwa alama ya mnyama, maana bado haijalazimishwa. Wakati watatumia mamlaka yao kulazimisha ibada hiyo, basi watu wote watakao kubaliana na ibada hiyo watakuwa wamepokea alama mnyama. Leo hakuna bado mtu amepokea, lakini watu wanaenda ibada ya Jumapili kwa kupenda kwao. Lakini kabla Mungu anjeleta kama yani Mungu anahadharisha watu wake kabla ya jambo kufanyika. Kwa hiyo Mungu ameruhusu ili kwamba watu kwanza waone, watahadharishwa mapema, wakisha jua sasa alama mnyama italazimishwa na kisha watu wataangamia kwa sababu ya kukubaliana na ibada ya Jumapili. Sasa msomaji, swali ambalo nilisikia, maana nangojea swali na sijaona, na naona dakika zangu ndio hizo, naomba niseme jambo moja. Msomaji, nina dakika moja ya kuzungumza jambo hilo. Jambo gani? Kuna mtu anauliza, wale wanaenda kanisani Jumapili watapotea ama kuangamia? Msomaji, mafungu mawili. La kwanza, ukisoma Matendo ya Mitume, na Mungu akubariki sana, najua umeng'ang'ana sana na umejaribu na sikujaribu kidogo. Naomba unipe kwanza Matendo ya Mitume 17 na mstari wake ni wa 30. Usisome hiyo, enda Yohana 15:22. Ukisoma Matendo ya Mitume 17 na mstari wake wa 29, mstari wa 30, Mungu anasema nyakati za kutojua, zile za ujinga, Mungu alijifanya aoni, lakini sasa anaagiza watu wote kila mahali wapate kutubu. Kwa hiyo watu wanafaa kutubu. Kama hawakuwa wanatunza Sabato, wajua walikuwa wanavunja amri ya Mungu, kama vile mlevi anavunja amri ya Mungu kwa kuumiza mwili wake, anajua.
Kama vile mtu ambaye anafanya uzinzi, anaacha mume wake, anaacha mke wake, anaenda nje. Mtu ambaye anafanya uasherati, analala na waume za wenyewe, analala na wake za wenyewe. Kama vile anafanya hivyo, anavunja amri ya Mungu, ndivyo mtu ambaye anakataa kwenda kanisani siku ya Sabato anavunja amri ya Mungu. Lakini wakati wa kutojua, sikia vile Mungu anasema 15:22 Yohana 15:22. Wakati haukuwa unajua, Mungu hakuwa na shida na wewe, maana hukuwa unajua, alijua hujui. Lakini kabla ya kukuletea uharibifu na kabla ya kuruhusu uangamie, kwanza anakuonya, anakubali kwanza maonyo yakuje, ili useme kwa kweli kuna watu walikuja kuhubiri mahali panaitwa Karafa, lakini nikajifanya sitaki kusikiza, lakini nikawapuuza, lakini nikasema ni kelele wako nayo. Sasa ndio hapo Mungu atakuhukumia, utahukumiwa. Msomaji soma 15:22 inasema
Inasema hivi, kama nisingelikuja na kusema nao
Mungu maandiko anasema kama singalikuja na kusema nao
wasingelikuwa na dhambi,
hawasingalikuwa na dhambi. Twende.
lakini sasa hawana uhuru wa dhambi yao.
Asante mzee, mami, kijana, hauna udhuru kwa dhambi yako, maana tayari umekwisha sikia, maana tayari Mungu ameruhusu tukakuja hapa. Hauna udhuru kwa dhambi yako unapovunja sabato ya Mungu. Wakati huko unajua hakuna shida, lakini kutojua pia kuna kupotea kwa sababu ya kutojua. Nipe fungu la mwisho, kitabu ni kile cha Warumi 2 mstari wa 12. Kutojua kunaweza fanya upotee, kutojua kunaweza fanya upotee. Somo sikie 2:12 kitabu cha Warumi.
Inasema
Hata watu wa makanisa wanajua kwamba kuna watu ambao watapotea. Kwa nini? Kwa sababu ya kutojua. Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, na kwa sababu mmenikataa, hata mimi, Mungu anasema hata mimi nimekukataa. Kwa hiyo ukikataa kusikiza sauti ya Mungu, Mungu anasema hata wewe nitakukataa. Somo sikie.
hivi, kwa kuwa wote waliokosa pasipo sheria
Ndiyo, wenye wote waliokosa wenye sheria
watapotea pasipo sheria,
watapotea pasipo sheria.
na wote waliokosa sheria watahukumiwa kwa sheria.
Wenye ndiyo. Asante, ubarikiwe. Wote watakaokosea wakiwa na sheria ya Mungu, wakiwa wanajua, watahukumiwa na hiyo sheria, na wote watakaokosa bila hiyo sheria watapotea pasipo hiyo sheria. Tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa ajili ya kutujalia nafasi ya jioni ya leo ili kuzungumza neno lako. Bwana, kuna watu wengi ambao wanasema ni kelele tunawapigia. Bwana, wewe ndiye unayesoma mioyo ya watu, unajua ni kina nani wanaosema hivyo na unajua mioyo yao. Bwana, wasaidie, siwe injili iwe hukumu kwao, bali ipate kuwa ni wokovu kwao. Wale wote ambao wanasikiza, Bwana wasaidie, wajalie kukuamini wewe katika kweli za kipindi cha mwisho duniani, wakuamini katika ujumbe wa mwisho duniani, ujumbe wa maonyo, ujumbe wa upendo unaotahadharisha dhidi ya ibada ya mnyama na alama yake na sanamu ya mnyama, ili kwamba tusije tukatekwa na yule mwovu Ibilisi na kisha baadaye tukaangamia na kuangamizwa na moto wa milele. Neema yako tutoshe katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amina, amina. Bwana abariki. Neema ya Yesu atoshe. Tuonane kesho majaliwa na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu.